Asante. Kwa majina naitwa Robert Samuel Chacha, mkazi wa mtaa Romoli. Kwa kweli changamoto umeme hapa mtaani ni kubwa, kwa sababu tunapokuwa tunahitaji huduma ya kupata nishati tunaambiwa gharama ambayo wengine hatuwezi. Ukiangalia kwa mfano kwenye biashara yangu ni biashara ndogo ndogo. Sasa napoambiwa 370,000 kuvuta tu waya na ni kosti, na vile vile kwa sababu ya kukosa nishati vibaka wanasumbua sana huko, kwa sababu kuna giza. Kuna maduka hapa yamefunga kwa sababu ya kutaifishwa na vibaka, wananyang'anya vitu vidogo vilivyopo, wanaamua kufunga. Kwa hiyo swala la umeme hapa mtaani kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali basi, aidha tunaomba mbunge kama itawezekana. Hapa tuko kijijini, japokuwa wamepima wamesema kwamba tuko halmashauri ya mji, lakini mazingira tunayoishi hapa ni mazingira ya vijijini, kwa sababu bado tunaishi kwa kutumia mashamba. Kwa hiyo changamoto inayohitaji sana kwa kama ingewezekana basi atupe msaada huo wa nishati ya umeme. Kwa swala la nishati ya umeme, baada ya survey kupita, pia tulipata matapeli waliingia humu na kupanda kwenye nguzo wakijidai kwamba wao ni wa TANESCO. Kuna waliwahi kutapeli watu humu hela, mmoja wapo walivuta 20,000, mwenyekiti wa mtaa akamtoa 30,000. Baada ya hapo wakazima simu zao wakatokomea. Kwa hiyo kwa swala la umeme tunapata changamoto kubwa sana hapa mtaani. Na ni kweli kabisa wananchi wamesema, si mmoja wala si kampeni, lakini wamesema kwamba kwa sababu serikali swala la nishati ya umeme ni adha mtaani, kwa kweli kila mtu ilikuwa ni rumors kwamba haina haja ya kupiga kura, kwa sababu unapiga kura alafu unapata adha ya nishati. Na wakati huo Mheshimiwa Magufuli alisema kwamba hata wenye nyumba ya nyasi wawekewe huduma ya umeme. Sasa imefika muda huo Mheshimiwa Samia, sasa gharama zimepanda, na wakati huo mazingira tunaishi ni vijijini, wamesema kweli kwamba haina haja ya kupiga kura, lakini wakitupatia huduma nishati ya umeme tuko tayari kwa ajili ya kupiga kura kwa sababu ya serikali yetu.
Kwa sababu wanapokuja, tunapoenda hata kama maofisini kuhitaji umeme huu, inakuwa ni kero, inakuwa ni usumbufu, unasumbuliwa. Leo hii unaenda unajaza fomu, mara kuja kukuwekea umeme ni chenga tu, ni chenga tu, unapigwa chenga tu, mwisho hata mtu unaamua hata kuacha tu. Yaani sana sana wanakuambia pesa 350,000 nguzo, wakati mwingine yani unakuta ni chenga chenga tu, kesho tutakuja tukuwekee, mara jaza fomu. Wewe fomu unajaza, lakini kusubiri kwamba watakuja waje, inakuwa ni chenga ni chenga tu, hata waonekani. Kuna baadhi kama miji miwili mingapi mingapi hii ambayo unaona kuna umeme ndio kidogo kamwanga kana kajitokeza tokeza. Ndio maana hata tunapata changamoto ya hata vibaka kupita pita, kwa sababu sehemu ya giza giza, kama umeme haupo vinachukua vitu usiku usiku, kwa mfano kwenye vibanda. Lakini kama umeme unawaka, anaogopa, anaweza kaogopa kwamba ninaweza nikaonekana kwamba ni fulani, lakini hata kama umeme haupo, ina maana anaingia kwa urahisi, kwa sababu anajua ni giza, huwezi kumfahamu, kumtambua. Waomba serikali kwamba kwa sababu kuna kipindi walikuwa tumeisha kubaliana kwamba sisi tuwe kama vijijini, Sasa tuwekee, yani tuseme watuwekee tu umeme wa REA, sababu hapo kama ni kama kijijini, tuwekee tu umeme wa REA. Tulikuwa tumeisha kubaliana siku nyingi, na walikuja mpaka tukakaa na wananchi wakaongea kwamba wanatuwekea umeme wa REA, na tuliwahi kusikia kwamba kila mtu hata ambaye ana nyumba kama hiyo awekee umeme. Nyumba kwa mfano kama hii awekee umeme, nguzo alipie shilingi 30,000. Hiyo shilingi 30,000 akishalipia na vifaa amenunua na nini, wiring ametengeneza kila kitu, unaona mambo yangelikuwa ni mazuri zaidi. Lakini sasa mtu anakuja kuambia 300,000 na 330,000, 370,000, na wakati huo huna uwezo huo, Na sisi tuko vijijini hapo, unaona kuna mashamba mashamba hapa, tuko vijijini.
Asante. Kwa majina naitwa Selina Peter. Mimi ni mwanamtaa wa Nyamitembe, ila tuna kero moja. Kero letu sana sana la kwanza, hatuna umeme. Yaani umeme ndio tunalilia sana, yaani sana 100%. Pili, barabara yetu ni mbovu. Yaani barabara ni mbovu, ni mbovu, hata walimu wanapopita waenda shuleni, yaani hapo wanaanguka ovyo ovyo. Mtu anaweza kaanguka hata karudia njiani asiende kufundisha watoto. Tatu, hatuna maji. Yaani maji, hatuna maji kabisa. Tunaomba hata sisi wakina mama tunashindwa kujitwisha ndoo kwenda moli, na maji ya moli ni machafu, ni machafu, wanatoa mamichanga, wanafanya kunyia mwana oga ovyo. Yaani hata tunashindwa maji ya kunywa. Tunaomba maji ya visima, bomba la maji jamani, mtuletee maji. Tunaomba msaada wa maji, umeme, barabara.
Sisi huku tunaishi, kuna watu wana nyumba tu nzuri ambayo ilistahili iwe na umeme, lakini ukiangalia anakaa giza, anatumia mishumaa. Lakini pia hiyo tatizo la umeme ukiangalia hata mashine ya umeme mtaa huu mzima unavyouona hivi, ndugu mwandishi wa habari, hamna mashine ya umeme. Na maana mpaka uende mtaa wa huko Itebe tunaenda kusaga, lakini huku kwetu ina maana mtaa huu kama unavyoiona hii mtaa miwili yote, huu na ule wa kule ng'ambo, hamna umeme. Ina maana hata hiyo ni kero kubwa sana kwa wananchi, na hata hilo ni tatizo lililopelekea wananchi, kwa mfano vijana wakagoma kwamba hawezi kupiga kura, sababu hata wakipiga kura hawasaidiwi na viongozi.
Asante mwandishi, mimi kwa majina naitwa Emmanuel Chacha, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyametembe kata ya Nkende. Kwa kweli mtaa wa Nyametembe tuna kero kubwa tatu, lakini hatuna umeme, ni kama kilomita 2. Pia kuna maji, maji yapo hapa yameweka mlimani, wakina mama wanapata shida sana, na anasikia kwamba kuna hii tumtoe ndoo mama kichwani, lakini tunapata shida. Maji yanafika hapa yanaelekea mjini, sisi hapa wametusahau upande wa pili. Kwa kweli tunapata shida sana. Tunaomba kama kuna uwezekano na sisi waweze kutuangalia tupate hizo kero tulizonazo tatu waweze. Mtaa wa Nyametembe sasa hivi mimi nimeshika uongozi, nina miaka kama naelekea miaka 5. Shida kubwa umeme imekuwa ni kero. Mimi nilifika TANESCO na wajumbe wa serikali ya mtaa tukaenda kuomba umeme. Baada ya kuomba umeme, kwa kweli walitupa survey, akaja akapita akatuwekea vigingi. Tangu aweke vigingi mpaka sasa hivi ni miaka 3 imeisha. Tukienda kuuliza wanatupiga chenga, njoo mwezi ujao, baada ya miezi 2, baada ya miezi 3, mwaka unaenda unaisha. Tunashindwa kuelewa tatizo ni nini. Tumefika hadi ni kweli kuhusu siasa, mimi kama mwenyekiti wa mtaa, kuna siku moja tulikuwa kwenye msiba, tulikuwa na vijana wengi tu, watu walikuwa ni wengi. Ilifika wakati wakaniita wakasema, mwenyekiti, hebu njoo usimame hapa utuambie, sisi msimu huu hatutapiga kura, hatuwezi tukapiga kura kwa sababu tangia ushike madaraka umetuahidi tunaletewa umeme, hadi sasa hivi hatujapata umeme wala hakuna dalili yoyote ile. Hatupigi kura, hatupigi kura. Wewe wapelekee taarifa kwamba sisi hatupigi kura kumchagua kuanzia uongozi wa mwenyekiti, diwani mpaka mbunge, rais, hatupigi kura. Hiyo ni kweli walitamka, na mpaka sasa hivi nimeishafikisha taarifa kwa viongozi husika, hizo taarifa wanazo.
Naitwa John Mkwabe Marwa kutoka mtaa Nyametembe, ni kata ya Nkende, Tarime mji. Kwa kweli ni kero tulionayo kubwa hapa mtaani ni kutokuwa na umeme. Yaani kuanzia tulivyoanza kudanganywa kwamba tunaletewa umeme wa REA kabla hata Rais wetu Magufuli hajafariki mpaka leo hatujaupata. Tukaja tukaitwa na meneja wilaya TANESCO akatupa na survey, tukazungukia mtaa mzima na kuweka alama za nguzo kwamba tunaletewa umeme. Lakini kuanzia siku hiyo, huu ni mwaka wa tatu, hatujui kuona chochote wala hakuna dalili ya kupewa umeme. Kwa kweli kero hiyo imeshatupa shida na imeshakuwa kubwa kuliko maelezo kadri zaidi ya wanavyojua. Kwa hiyo tunaomba kama kuna tusikiza kero yetu, viongozi wa juu wafanye mpango tupate umeme hapa mtaani.
Kuna vitongoji 52 tumevipata kwa sasa hivi na vitongoji na mitaa minne ya mjini. Katika hiyo 52 mitaa minne ya mjini pamoja na nani na vitongoji 48 vya vijijini. Mitaa yote au nisema vitongoji vyote viko kwenye mpango isipokuwa vinatoka kwa awamu, na mkandarasi karibu anaanza sasa hivi ni mwezi wa 7 atakuwa ameshaanza sasa hivi kwenye kukusanya material. Nilisema hiyo. Lakini mradi ni huo huo, mradi upo ambao unaendelea, ndio maana tumepata mitaa minne na vitongoji 48. Umeelewa? Na sio kwamba ni mwisho, hii imetoka kwa sababu sasa hivi ile iliyopatikana ni hiyo kidogo, lakini bado wanaendelea kuleta zingine. Ni kwamba REA wakileta umeme popote pale bei zao ni shilingi 27,000.
Eh.
Kama umeingia kwenye mradi wa REA atakuwa bei zako ni hizo, lakini ukitaka kuleta sisi TANESCO bei zetu za mjini ni tofauti na hizo za nani za vijijini.
Eh.
Ndio maana yake kwamba wananchi wawe na subira, mambo yatakuja. Sasa tatizo ni kwamba wanategemea kwamba ukishapima leo, kesho waone matokeo.
Serikali haiendi hivyo, lazima ikienda itafute umepima upate uhalisia kwamba gharama ni kiasi gani, ili waandae mafungu waanze kazi. Mwezi wa saba nafikiri inaweza kaanza, lakini pia kwa yale ambao kwa vile ambavyo vimeshapatikana, unaona, kwa sababu hawezi kwa hata hivyo, mitaa ni mingi pia na nini nyingi, unaona, na vitongoji ni vingi. Unapoongelea Tarime haina maana kwamba ni kwa serikali, sio kwamba ni Tarime peke yake, ni wilaya, mkoa mzima wa Mara pia na Tanzania nzima. Hali hizo zipo kote. Kwa hiyo wanachagua kwa fungu likija, wanachagua baadhi wanapeleka, mengine vinasubiria, lakini utekelezaji upo. Ndio maana tunapima vyote ili kusudi wajue hali halisi ya kwamba mahitaji ni kiasi gani, lakini fungu unapatikana unagawa kidogo unapeleka.